Jina. Mimi nimejiita Mama Love, kwa hiyo mtu akiniona tu anajua huyu mtu wa mapenzi. Saa zote yeye mtu wa mapenzi, atatamka mapenzi.
Eh.
Na mapenzi ni nini? Mapenzi ni furaha ya moyo na ni amani.
Mm.
Hata nchi yetu ina amani kwa sababu tuna mapenzi. Wenyewe wa Tanzania tunapendana.
Mhm. Ni kweli.
Kwa hiyo mapenzi kila mtu anayo.
Ni kweli.
Mm.
Mimi nilikuwa na swali, Mama Love.
Mhm.
Kumekuwa na ile tabia nilipata pia hata kuisikia kwa mama mmoja Kenya, na yeye pia hivyo hivyo, na yeye huwa anafundisha, lakini kwa upande akitumia pia kidogo na dini, na alizungumza kwamba wanaume siku hizi pia wamekuwa wajanja, wanatumia wanawake nyota zao kwenye kufanya shughuli zao, kwenye biashara zao, kwenye maisha yao.
Mm. Aha. Mm. Aha. Mm. Oh. Ndio.
Pale sisi pia tunapoenda kuanza mahusiano na mtu na unajibwaga, anakuwa anakutumia pia kwa mazingira hayo.
Mm. Ndio. Unajiachia. Mm.
Ndio ile unakuta mbona yuko tu kawaida, lakini mbona kama kaweuka na mimi, alafu wewe hujui kumbe mwenzio keshaona kwamba ana uwezo wa kutumia nyota yako.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Hii mimi namtambua na una uwezo wa kumtambua mtu wa namna hiyo, na je, kweli wapo hata hapa kwetu Tanzania ambao wanafanya hivyo?
Mm. Wapo wanaume ambao walaghai, matapeli, yani laini midomo yao, wa kuwavuta wanawake, wanasmaku.
Mm. Ndio.
Wapo wanaume wa namna hiyo, wabaya sana, zaidi ya nyoka.
Mm. Mm.
Yani waogopeni sana wanaume wa namna hiyo. Unaweza kumtambua kivipi?
Mhm.
Kama wewe mtu wa dini, unasali, unafanya ibada zako kamili kamili, unaamka saa 8 za usiku unamuomba Mwenyezi Mungu, basi anakuonesha mwanamume huyu mbaya kwako na huyu mzuri kwako.
Mhm.
Unamtambua mara moja. Kwanza siku ya kwanza tu unakuwa kama una wasiwasi fulani vile, ukikaa naye unajiona wewe si wewe, yani humuelewi, unakuwa na hakitulii, yani kama unakuwa, sisi tunasema unapata waka kwenye moyo, kama moyo unapaparika hivi.
Mm. Kichwa kinakuwa kitulii. Mm. Yeah.
Ukiona dalili hizo kuwa kama moyo unakuwa kamoto ukiwa na yule mwanamme, basi ujue huyo sio mtu mzuri kama una dini.
Mhm. Oh.
Yani kama wewe unasali kama sisi Waislamu unasali sala 5 na unaomba Mwenyezi Mungu niletee mwenye kheri kwangu na niondoshee mwenye shari kwangu, basi Mwenyezi Mungu anakuletea mwenye kheri na wewe.
Ndio. Mm.
Lakini kama wewe ndio wale wale tungi mtu huku ndio hivyo just smoking cigarette, basi wewe unakuwa sio unakwenda na maji.
Utaenda.
Unakuta pengine wewe una nyota zako, una kazi yako nzuri, una mambo yako mazuri. Yule mwanamme baada vile vitu viwe vyako wewe, ukikaa naye vinageuka.
Mhm.
Mbona siku mbili tatu, kama ni gari limepata accident mama, kama ni wewe mwenyewe nyota yako, kama ndio ulikuwa ukiuza kwa siku 500,000, hata 50,000 uipati.
Eh. Mm.
Unaanza kujiuliza, hey, mimi nina nuksi gani?
Ndio.
Kumbe nuksi wewe mwenyewe, yule uliokuwa naye ndio nuksi mkubwa.
Ndio, mara unapoteza vitu.
Halafu wapo wanaume wengine wanatumia nyota za watu kivipi?
Mm.
Akishakuwa na wewe, akishakumwagia tu maji yake, basi mama kakuchafua.
Mhm. Kila kitu.
Hung'ai wewe hata siku moja. Hung'ai wewe, yani ung'ari, ung'ari. Kila mtu anakuona mzuri, lakini kama hawakutaki, yani kila mtu biashara inakukataa.
Mm.
Hata ukienda sokoni mfano ukanunue sijui nini, kila mtu anakuona kama mchafu mchafu, wengi watakusema vibaya.
Ndio. Unashangaa mbona kama mambo yameharibika, sielewi.
Sasa ukirudi kwa Mungu ndo unaanza kukuta yule mtu kama anayayuka fulani.
Mm.
Unajua watu ambao wanachukua nyota za watu, wao huwa sio watu wa dini mara nyingi.
Mm.
Wanaume wale unakuta kama chekibobu fulani hivi, kavaa suruali za kuchana chana, yani unawakuta hivyo saa zote wao vihandikepu.
Aha. Hakikisha amekubana, usiende kwa mikono ya mwingine.
Saa zote simu mkononi, saa zote bebi uko wapi? Saa zote bebi uko wapi?
Eh.
Ukimuona mtu wa namna hiyo saa zote bebi uko wapi? Muongo, mnafiki huyo, mzandiki.
Anajua utapata mwingine tena na yeye ataenda kukutumia vile vile anavyokutumia yeye.
Sasa yeye atakutumia wapi? Wewe ukishapata mwingine ndo anajiona yeye hamna kitu. Kwa hiyo mtahadhari wanangu, wanaume wa siku hizi nao wanakogea dawa.
Eh.
Ndio wanaume wanakwenda kwa waganga mwanangu,
Na anaweza kakuonga nini na anakupa hela vizuri, lakini anaendelea kukutumia.
Ndio, lakini anachukua hizo nyota zako kwa sababu anakuona wewe si huna akili.
Wewe unaona umepata mtu. Mm.
Wewe ungekuwa mwanamke kweli, unaenda kutafuta kiche kibobu kama hivyo.
Mm-mm.
Saa nyingine unakikuta kinakaa kwao tu, mtoto wa maana kula kwao, we unakwenda unamchukua, unasema huyu ndo nitamtengeneza awe wangu peke yangu.
Eh.
Mwisho wa siku anachukua kila tena vibaya vibaya.
We kakutengeneza wewe.
Anakutengeneza tena, si yeye, unakuta wanashirikiana mpaka na mama zao. Watu wa namna hiyo ndio. Wewe unakuta mama anaona kabisa mwanangu hana kazi, hana lolote, akimletea mwanamke ana pesa, anasema ndo hapa hapa mwanangu.
Mm.
Tena akiondoka anakuambia mwanangu nitakupa kitu.
Tena yeye ndo anampeleka.
Ah, yule atazama kwetu. Ukitamaki siku ya pili unapigia simu mama, mchele upo ndani ya nyumba.
Mm.
Ah, mwanangu mchele hakuna. Umepeleka magunia ya mchele, magunia ya sukari, mara umemhonga mkwe gari. We mwenyewe una hiari ulale na njaa. Oh mama, leo unit za umeme unazo, umemtilia umeme Mara mama umeumwa, sijui mnaita nini ile siku hizi, bima huna, bima unayo?
Unasahau familia yako. Eh.
Ah, bima sina mwanangu, imeniishia. Umetoa milioni 3. Ah, kwa kweli mambo ndio namna hiyo.
Unakuja kujikuta yani hata hujielewi kwenye kiwanja chako halafu.
Umewajengea, mwisho wa siku unawajengea. Ndio pengine alichokuachia marehemu mumeo.
Na ndio maana mara nyingi unakutaga wengine analalamika, nimekutana na mwanaume, nimemkuta na kiwanja tukajenga kwa pesa zangu mimi nimetoa tukajenga.
Mwanamme inga Ah, umeona bwege wewe, bwege mtozeni.
Unajiuliza hivi ilikuwaje? Eh,
Hivi wewe kweli mwanamke wa kweli kweli, sasa unachukua kiwanja unaenda kumpa mwanamme
nimewekeza kwenye biashara yake, mimi nimemwekea hela kwenye biashara.
eti mwanamme anakwambia bebi, mi leo nina shida, nataka milioni 5 sasa hivi ntilie.
Eh,
Unajua niko sehemu mbaya, niko benki hapa, pesa zimenipungukia. Alafu hawa wabaya hawa, alafu kama vile wana ndio hizo dawa basi we naye kiherehere chako, subiri nende benki katoe pesa mbio mbio.
eh, eh. Bebi nikamtolee hela
Unaenda kumtilia pesa upesi upesi, mwenzako anakwambia wewe subiri, mimi nakutaka wewe, hata sina shida na wewe.
nimalize na wewe.
Anachukua pesa zako yule, siku mbili tatu ukipiga simu namba unapiga kwa sasa haipatikani.
Mm.
Tafadhali jaribu tena baadaye.
Kama nakaa naye mi najitoaje kwenye haya mazingira
Mwanangu, kama unakaa naye fukuza, unaanza kumchomea dawa, unaenda kutafuta, unatafuta wataalamu na wewe unachoma dawa, unakwenda unafanyiwa maadua, unasomewa, vinakuondoka hivyo vitu.
ili utoke huko?
Tena jini yule anakuwa jini, jini mahaba
Au kama mtu ana ndugu yake huko anaona ametekwa akili kwa staili, ndio ile unakutaga ndugu analalamika.
mjini. Sasa tumekuja hapo.
Eh,
Unajua saa nyingine ndugu ndio wanaoona wewe uko wa aina gani, wanaanza kuambizana, ndugu yetu pale kaka uvaa mkenge.
eh, kabisa,
Basi ukija kuambiwa tena wewe
yani unawaka.
unamwambia fulani kaniambia wewe uko hivi, uko hawakupendi, ujue wale ndugu zangu.
Jamani.
Ulivyofisadi unakuwa eti unaona unatengeneza, kumbe unajibomolea mwenyewe. Baada ukae ufikirie, utafakari na ndugu zako, yule mtu mnamuonaje?
Mhm. Mm.
Wakishakwambia, mtu akikwambia moja jiongeze,
Kabisa, lakini sasa hiyo sasa inakuwa akili sio yako, ila kuna mahali tu huwa dawa zisizozima zinapunguaga, kuna wakati zinapungua jamani.
ndio akili sio yako pale ndugu. Na ndugu nao saa nyingine mkimuona mtu wa namna hiyo muokoeni.
Mm, kweli kweli kweli.
Muokoeni jamani, kwa sababu sisi wanawake tunapenda vibaya, na si ndio siku hizi wanaume hakuna.
Mm.
Kwa hiyo mtu ukimpata huyo huyo ndio unataka umfanyie kila kitu, umpe gari, umpe kila kitu ili azidi kukaa na wewe.
Eh, ukimpata ah,
Kumbe ndio madhara makubwa sana ndio kama hayo.
jamani.
Unajikuta unafukarika, umaskini umekujaa, una nuksi za dunia, hata nywele zinakunyonyoka saa nyingine ukute huendi saluni, hukogi vizuri, maji hukogi yakakaa, uso umekuparara, unakuwa kama umepakwa jivu.
Mm. Yani ndio maana unashangaa huyu mbona, unajiuliza huyu mbona alikuwa mzuri, alikuwa anajipenda eh?
Nzuri alikuwa anameremeta akionekana, yani unakuwa kama umetundikwa kwenye henga, unakondeana, uso umekuchupa kama chupa. Mwenzangu, matatizo hayo, balasa.
Ah, safari uamue mwenyewe jamani, uamue mwenyewe. Yani kuwa selfish, jipende eh? Kwa sababu unapoweza kujipenda na wewe pia unaweza ukatambua mapenzi ya kweli, unaweza ukatambua huyu mtu ni wa kweli au huyu mtu sio wa kweli.
Kweli. Naam, kabisa kabisa.
Ukiacha kwamba hiyo day one hiyo sitakiwi kuitilia maanani sana ya mimi kuondoka naye chap, na hata kama nikisema niko naye, kuna vitu vya kuangalia kama hicho. Sasa hivi ndumba wanatumia sana ndumba wanaume, sio kwamba akushike umpende yeye tu,
Ndiyo, ndiyo, kweli. Wanaume wa siku hizi wabaya sana. Na mpaka na ndugu zake tena, basi mpaka unasomesha,
na hela yako ndo hela yako ndo inatumika hapo.
unakuta mwanamme ana watoto wake maskini, wewe wakwako unao basi wakwako usomeshi, unasomesha wa mume.
Mm.
Yani unajikuta wewe kila kitu unamfanyia mume, watoto wako wanaenda Ngumbaro, wale ndio unawapeleka huko masanti nini masanti nini, unataka sifa kwa mwanamme.
Au wakati mwingine huku nje unamuona mwenzio unasema kapata mwanaume, kumbe hujui mwenzio huko ndani anavyosafa.
Kwanza kuna watu ndani ya majumba yao mwanangu, unawakuta wametoka na waume zao, mwanamme kavaa suti na gari zuri, kumbe umo ndani senti ya chakula hamwachii mke wake. Mke wake akitoka kwenda kwenye kitchen party kwenye nini huko ndo anatoa lile joto lake, mie mume wangu mshenzi ana tabia hizi na hizi na hizi. Unakuta kavaa vizuri, lakini umo ndani ya nyumba yake kwanza hawalali wote na mumewe. Yeye ana chumba chake, mume ana chumba chake. Ndo dunia ya sasa. Mara nyingi wanawake wengi wako ndani ya majumba kwa uvumilivu tu, wako kwa hivyo
Na kulea watoto.
wanalea watoto. Sasa wewe unalea watoto, kwani ulikuja na watoto wewe? Ondoka nao, nenda hata kwenye majani ukaanze kupanda matembere ukae naye.
Jamani, ukimtaka Mama Love Kungwi, unampata. Ukurasa wake tumeuweka hapa wa Instagram, namba yake ya simu ukimuhitaji. Wewe kabla hujaingia kwenye ndoa umempata mchumba ambaye yuko serious na wewe kiukweli. Sawa, tunafundishanaga kimtaa mtaa, hiyo ni kimtaa mtaa, lakini ni vizuri ukampata mtu akakufundisha vizuri kuwa na heshima, kuwa na hekima, mambo gani uwe nayo chumbani.
Ndio, ndio. Sasa
Unajua mara nyingi watu tunaongeaga tunabubujikwa na maneno tu huku nje, lakini hatunaga soni wakati mwingine, lakini ni sehemu ambazo tunatakiwa kuwa na soni.
ni kweli kweli kweli.
Hivyo vyote lazima uvijue. Yaani sometimes pia sio uzungu unaohitajika wewe ambaye ni mzungu. Kuna vitu vingine vya asili ni muhimu.
Chumbani yes no hakuna. Kompyuta, laptop hakuna. Yaani wewe unatakiwa uende mwendo mdundo, ujifanye Mswahili fulani, una uzungu kidogo, una uswahili wako wenyewe, wa kachumbari, wa chachandu, yani wa hivyo, unajichachandusha. Wanaume wa siku hizi wanataka uzungu mtupu.
Hautaki. Lazima uweke na vitu vipya.
Wazaramu wanakwambia karagabaho na ubozi wako.
Hivi Mama Love, na wanaume pia huwa mnawafundishaga?
Wanaume seme kweli, mwanamume anakuja,
Hivi unajua wanaume hawajui kitu kabisa, eh? Wapo ambao hawajui baadhi, kwa sababu najua kuna makabila wanaanzaga kufundishwaga wakiwa vijana wadogo bado.
sio wote, wapo ndio wakienda kufanyiwa circumcision kule kule ndio wanafundishwa na hivyo vitu.
Ehe. Sasa kuna wale ambao hawajui kabisa, wapogi ambao wanakujaga wanahitaji kufundishwa.
Mimi kusema kweli, mwanamme kufundisha sifundishi, ila
Ikitokea anataka.
nafanya singo kwa bwana harusi lakini analetwa na watu wake, mama zake wadogo wanakuwa hapo wote, ndio tunazungumzia hilo hilo darasa, tunampa.
Aha. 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 Mhm.
Mimi ndio natoa darasa langu, namwambia vile vitu anavishika, lakini wakiwepo watu wake kamili kamili. Wewe nikamfundishe peke yake atafute kunibaka mie.
Aha. Naweza kukwambia sasa, hebu nionyeshe sasa, nionyeshe kwa vitendo.
Nianze na wewe. Na mara nyingi watu wanavyojua makungwi wengi ndio kazi yao ndio hiyo. Sio kungu, ukiwa serious na kazi yako hawezi mtu akakufanyia vitu kama hivyo.
Heshima ni kitu muhimu.
Huwezi. Heshima kitu cha bure. Mimi ndio maana nimedumu kwenye hii kazi. Huu unaenda mwaka wa 7.
Asante, shikamoo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli huu mwaka wa 7, lakini kazi yangu nimesema kama kazi. Kuna watu wanapiga simu utasikia mimi naitwa fulani fulani, nimetokea Omani, nataka nikuone. Wanahisi kama mimi ni very cheap. Wanahisi kama kungwi ni wale wale tu wa kila siku ambao wanaambiwa huko kungwi ni yuko hivi yuko hivi. Mimi yangu kazi. Kwa hiyo naithamini kazi yangu, na ukithamini kazi yako utaenda nayo vizuri sana.
Ndio. Bwana, mi takuita tena, eh?
Inshallah, inshallah.
Tuendelee tena, maana naona muda ni mdogo afu tuna mengi ya kuongea.
Inshallah. Hamna neno.
Tumekutana pia ile siku tumefanya kazi tuko juu juu, eh?
Juu kweli kweli.
Mi nadhani tu nikiwa nakuita mara kwa mara, ukipata muda naomba uitikie wito.
Sawa. Hamna neno, nitakuwa nakuja wala usijali. Nikiwa niko free nakuja kama hivi umenipigia nimekuja.
Ndio. Asante sana. Mi am so happy, nimejifunza kitu leo. Kuwa makini sana na kuchagua mtu ambaye unamhitaji kwenye maisha yako, kuangalia ndugu zako wako na kina nani, anamdate nani, yuko vipi, background yake ni muhimu sana. Na kama unamwona ndugu yako hata ikiwa ni wa kike pia, maana hayo mambo yalikuwa yanajulikana kwa wanawake tu ndio wanaofanya.
Ndio.
So ukiona kama una ndugu yako anaenda anayumba yumba hivi kimaisha, hebu jaribu kumweka pia kwenye maombi sana na kujaribu kuzungumza naye ili kuweza kumwokoa kwenye Hayo majanga anayokuwa ameingia kabla yajawa mabaya zaidi, kwa sababu ndio hiyo, kuna kutoa na uhai au kujitoa uhai au kusababishia hata watu wengine. Kuna watoto wanaingiaga kwenye hayo matatizo ambao hata hawahusiki. Mtu anaona hela yangu imetumika kwenda kulelea mtoto wa mtu mwingine. Unajua kuna vitu kama hivyo, so tunahitaji kuwa makini sana. Kuna vitu vingi tunahitaji kujifunza. Tunahisi tunajua kila kitu, lakini naongea na wewe mtoto wa kike hivi sasa ambaye unajiona umeingia mjini, yani wewe ambaye unajiona umekuwa mtoto wa mjini, kuna vitu unahitaji kutoka kwa Mama Love Kungwi.